Kwanza mtu kwambia mtume hakufanya, katika sharia hakuna lugha lam yafalhu nabiyu kabisa. Iko lugha lam yaamurhu nabii wa lam yanha anhu nabii, bas hakuna lam yafalhu nabii. Aturuk hazitii katika mezani ya sharia. Mtume ameacha mengi sana. Mtume hakuja Mamburui, mtume alikuwa hajui Kenya na Tanzania. Je, tutafanya nini? Hakuna tarki kutiwa katika wizani sharia, ni amri na nahi na sukuti. Limefanya jambo akanyamaza, au halikufanywa akanyamaza. Na alolinyamaza mtume yeye mwenyewe, wa masakatu anhu fa huwa afu. Sasa wale watu kwamba jambo hili halifai kwa sababu mtume hakufanya, hakudanganya wewe. Ule mwendazimu wa Mombasa alisema watu kutuambia bid'a bid'a asofanya mtume. Je, mtume alikula pilipili? Hakuna tarki kuwa ni mizani katika sharia. Mtu asikwambie kuwa tarki ni mizani, sababu watu kanu la yathbituna turuka, masahaba walikuwa hawadhibiti kwa mtume hakufanya, mtume hakupita barabara hii, na akipita alikuwa kama hakuna dini alikuwa hawaandiki. Siku watu kitu kimandika mtume. Hakuna kitu aliyokula mtume zaidi kama tende na maji. Au kuna mushkili katika chakula chote? Unaweza kunitajia hadithi 100 za mtume kula tende tu bila jambo. Mtume alikuja nyumbani kwetu kala tende, alimsikitini alipewa tende akala, basi sharti kwa kuna jambo. Alikuja nyumbani tukampa tende akatufanyia kadhaa. Alikuja mtoto akampa tende, lakini aklu tamri laysa hunaka mi'atu hadithi anna nabii akala tamra, lianna aklu tamri adi. فالصحابة لا يثبتون أن النبي أكل التمر في المسجد وأكل التمر في البيت إلا إذا كان هناك قصة أكل التمر فكان كذا. Kwa sababu nini? Masahaba zile turuki na nini na mambo ya adi walikiacha.